Uhari gani mtazamaji wa Mafoto Media, na karibu katika habari za kitaifa. Tanzania inatarajia kupata miradi ya hifadhi ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo nishati jadilifu yenye thamani ya trilioni 42.4 kwa mujibu wa mchango wa taifa na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi National Determined Contribution NDC itakayosaidia katika kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Fursa hiyo imekuja kutokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwakutanisha marais watano kutoka Zambia, Zimbabwe, Malawi, Botswana na makamu wa rais wa Angola na mtendaji kutoka Benki Kuu ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika katika uzinduzi wa mtandao uzalishaji wa pamoja na nishati jadilifu kwa nchi za kusini mwa Afrika na kujadili fursa za uwekezaji katika sekta hiyo ya miradi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yamebainishwa leo Mei 11 mwaka 2023 jijini Dodoma na Kaimu Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais Dr. Switbert Mkama wakati akifungua warsha ya kujadili matokeo ya mkutano wa 27 na mabadiliko ya mkutano wa 28 wa nchi wanachama na mkataba wa Umoja wa Mataifa na mabadiliko ya tabia nchi. Amesema kuwa miradi hiyo itafadhiliwa na Benki ya Dunia, Taasisi ya Afrika 50 na Shirika la Nishati la Afrika kwa kushirikiana na kampuni ya China Renewable Energies, ambapo kampuni ya Equinor iliahidi kukamilisha makubaliano ya mkataba wa ufadhili wa mradi wa gesi ifikapo Disemba 8 mnamo mwaka 2022. Akiendelea kutaja mafanikio ya mkutano huo, Dr. Mkama amesema kampuni ya TQA Arabia ya Misri imeahidi kujenga vituo 12 vya kusambaza gesi asilia kuanzia mwaka 2023 pamoja na kujenga uwezo wa vijana kuhusu teknolojia ya gesi katika vyombo vya usafiri. Mtakumbuka katika mkutano wa COP 27 Tanzania ilikuwa na banda lake ambalo uwepo wake umetoa fursa kubwa kwa Watanzania kujulikana na kupatikana kirahisi wakati wa mikutano ikiendelea, hali ambayo imewezesha kufanya mabadiliko ya kutoa ufafanuzi kuhusu fursa za uwekezaji na ushirikiano wa vipaumbele na usimamizi wa mazingira. Kaimu Katibu Mkuu ameongeza kuwa shirika la The Natural Conservancy TNC lipo tayari kusaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuanzisha biashara ya kuuza hatifungani za bluu. Itakumbukwa kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zitakazonufaika na programu ya uchumi wa bluu na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi katika bara la Afrika yanayofadhiliwa na Benki ya Dunia. Serikali ya Norway imeahidi kuendelea kuisaidia Tanzania katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, hususan utekelezaji wa mchango wa taifa na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi NDC. Mkutano wa 27 ulifanyika Sharm el Sheikh nchini Misri na mkutano wa 28 unatarajiwa kufanyika Novemba 30 hadi 12 Disemba mwaka 2023 jijini Dubai katika Muungano wa Falme za Kiarabu. Endelea kuifuatilia Mafoto Media ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment Mafoto Media.